Kuja na waandishi leo kazi unayo. Wanaambia anajibu asiguse huyo basi. Katikati ya zaidi ajibu Shua Boy. Kia nikisogea ta ta wanajibu sana, nataka kunipiga kanzu, namwambia shoot nampiga kanzu leo. Nikaambia sikufati.
Hiyo ndio umekataa hiyo.
Alafu hiyo hapo kuna dharau. Mechi inaendelea afu wao wanaongea na wasikia sasa. Huyu leo kazi anayo. Shua mlete kwetu, basi tai inapigwa huku. Nikaona wajinga yenye dakika 20 nika changa pumzike ni mashabiki.
Ya Mungu mengi.
Leo nimecheza mechi ngumu zaidi toka nimezaliwa leo.
Bado siku zipo.
Watu walinikamia leo, nimekuja na kameramani wangu hapa. Kila clip nikitafuta sipati.
Kikubwa picha zipo.
Leo sijui kama nitapata hata kipande cha kuposti leo.
Picha mnato zile.
Kila nikitaka kufuata mpira sasa oh leo. Najibu tani press kabisa eti asiguse huyu leo. Alhamdulillah tumecheza mechi nzuri. Timu yetu ya Sinza Stars leo imekuwa na tukio zuri. Tumshukuru rais wa klabu ya Yanga amekuja, ligi imesimama kama hivi. Ni jambo zuri na hii tunatoa kama motisha kwa viongozi wengine. Unajua mpira ukishakuwa unaongoza hizi klabu kubwa, acha klabu kubwa, hizi klabu za ligi kuu, una jukumu la kutimiza ndoto za watu wengine ambao hata huwajui. Yaani kuna mtu anacheza hapa Sinza, kuna mtu yuko Mburahati, kuna mtu yuko Mbagala kule. Yeye anaamini ili afike Yanga au ili afike Simba au ili afike Mtibwa anatakiwa viongozi wamuone. Sasa wanamuonaje? Safari ya kutoka pale Mburahati kwenda Yanga kucheza inakuwa safari ndefu, lakini viongozi wakiwa wanashuka chini. Kwa leo kwa mfano mmeona hapa kuna dogo amefunga goli hapa. Wadogo wamepiga bonge la goli kwa timu ambayo imefungwa. Kapata fursa, engineer akaniambia nimpeleke kwenye timu yetu ya vijana pale, walimu wakamwangalie. Sasa ni opportunity, pengine mtoto angecheza mpira we asingepata nafasi ya kusogea juu, lakini amekuja leo amecheza, ameona quality ya yule mtoto na akamwambia bwana, huyu mpeleke kwa makocha kina Badru muangalie kama ana uwezo wa kumdevelop, anaweza kutusaidia.
Hata refa yule.
Refa pia umeona kampongeza na ameniambia niwasiliane na familia yake, wasupport kipaji chake. Wasupport kipaji chake, kama kuna akimaliza shule labda kama anataka kusomea taaluma amsupport aendelee na hiyo career yake. Kwa maana yake ameshuka chini na ameweza kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ndio faida ya kuwa na mechi kama hizi, kuwa na matukio kama haya mtaani, viongozi wakubwa ambao watu mara nyingi wanawaona kwenye TV wanafanyaje. Leo amekuja hapa Sinza Star, amekuja Changani kabisa, amecheza na wana, amecheza na washikaji, ameenjoy na watu pia wamemuona wa karibu, wamepiga naye story. Kwa hiyo limekuwa tukio zuri ambalo naamini viongozi wengine wana jukumu la kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha wana support vijana wa Kitanzania.
Ali, leo tarehe 1 mwezi wa 6 na tumeona kupitia ukurasa wa Yanga mmeposti ile ratiba kwa namna ambavyo itakuwa kwa mwezi wa 6 kwa ujumla. Unahisi utakuwa ni mwezi mgumu kidogo kwenu?
Tumesema huu ni mwezi wa maamuzi. Mwezi wa maamuzi na ratiba ukiangalia mechi tarehe 13 ligi ndio inarudi. 3 12 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. 3 14 mpaka tarehe 30 ligi ndio imeisha. Kwa maana yake ligi inarudi, tunabakizwa na wiki mbili tu na tuna mechi 5. Sio kama mnaelewa vizuri, tuna mechi 5 mpaka tarehe 30 ligi inatakiwa ime, na katika hizo wiki mbili tusisahau kuna mechi za nusu fainali ya kombe la CRDB. Maana yake kuna mechi 6 zitakuwa zichezwe ndani ya hizi wiki mbili na ili msimu umalizike. Ni ratiba ngumu ambayo kila mpenzi wa soka ambaye ushabiki upo chini kidogo na maarifa ya mpira yako juu atakuwa anatambua ugumu ambao upo katika hizi mechi 6 ambazo zipo ndani ya mwezi huu wa 6. Mechi ni ngumu, ziko back to back, kuna kusafiri hapa. Kwa mfano si Yanga ratiba yetu ukiangalia Kigoma, Kigoma, Arusha, Arusha, Mwanza, Mwanza, tutakwenda kutangaza mechi na Azam, tutacheza wapi? Kwa maana hazitakuwa Dar es Salaam zote. Watu wengi walikuwa wanazungumza viwanja vya hapa. Hiyo siku ya mechi ya Azam tarehe yake MC pia wana mechi yao ya ligi hapa kwenye uwanja huo huo. Kwa hiyo tuendelea kutafuatilia tuone tutachagua uwanja upi kwenda kucheza na Azam. Lakini hiyo nazungumza katika hizo wiki mbili kuna safari pia kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa huu kwenda mkoa huu, na mimi na timu nyingine zinapitia. Kuna timu nimeona ratiba imepangwa leo wacheza saa 8 mchana. Yote ni ku accommodate ratiba na mashindano ya kombe la dunia. Mimi ambacho nimependa kwa bodi ya ligi, wamekubali ukweli. Ile taarifa nimpongeze kwanza kijana mwenzetu ambaye amekaimu sasa hivi pale Abu Shehe.
Wameiandika vizuri taarifa. Ni taarifa ambayo bodi ya ligi imebidi wa declare kwanza kwamba hatuwezi kucheza ligi wakati mashindano makubwa ya kidunia yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo wametoa na ufafanuzi vizuri. Perfect. Kuliko ingekuwa ndo vile tena tuongee nye chezeni tu, hapana. Wanaocheza ni watu na wanaofuatilia pia mashabiki ni watu. Si ndio? Ndio maana msimu sometimes msimu ukachezwa alafu baadaye watu wanapotezaga ile, kuna interest fulani inaanza kushuka. Mpira uchezwa sana. Ndio maana tutakuwa at least watu wa break, watu wapumzike kwa ajili ya kuanza msimu mwingine. Kwa mashindano makubwa ya kidunia, hata kama Tanzania hatuna timu huko, lakini as long as ni World Cup, maana yake kuna Mtanzania hapa yeye anaipendaga tu Brazil. Yaani siku Brazil ikiwa anacheza saa 1 au saa 3, alafu na Mungu anatwanga saa 3, hiyo mechi inawezekana mkampo nyie, na kama hamtakuwa vizuri hata malaizimeni wanaweza wakawa na simu zao. Mtu kibendera bana, vipi uko nani Vinicius? Vipi uko Neymar? Sasa wameweka vizuri. Kwa hiyo kila mtu ataonja hapa machungu ya hii ratiba. Sio sisi pekee, kila mtu. Sisi tumewaelezea safari zilivyo na tumekubaliana na uhalisia. Yaani hakuna namna. Hata ulalamike vipi. World Cup ndio imeshaanza na ligi itakuwa tarehe 30. Kwa hiyo hapa ni kucheza, hakuna excuse nyingine. Mambo haya yakitokea naacha kama funzo. Kwa naamini next season bodi ya ligi wanaweza kujipanga vizuri, ligi ikamalizika kwa wakati. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama nilivyozungumza nyakati za nyuma, tupo katika mwezi wa maamuzi, mwezi ambao utachagua furaha yetu. Tuwe na furaha kama Arsenal au tuwe na furaha kama PSG. Nisingeweza kuongea nisitaje Arsenal. Nisingeweza.
Hiyo shamalizana nao.
Nisingeweza. Nisingeweza. Kwa hiyo ni maamuzi tutaamua sisi. Tumalize msimu vichwa chini au tumalize msimu vichwa juu. Na vichwa juu maana yake ni kutetea mataji yetu kwa maana ya ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB. Naamini timu tunayo vizuri, Mungu ajalie tu kwenye hii international break hapa players wetu wasipate majeraha, Mwenyezi Mungu awaepushe. Prince Dube nimeona amefunga akiwa na Zimbabwe, alikuwa hajafunga muda mrefu hapa. Mungu amjalie hilo goli ndio liwe turning point yake, arudi kwenye fomu hiyo, aweze kutusaidia kwenye hizi mechi za mwisho tuweze kupata matokeo mazuri.
Timu inarejea kurejea kambini kwa timu kwa wale wachezaji ambao hawako na national teams.
Hiyo waandishi mnachanganyaga hapo kambini na kurudi mazoezini. Kambini maana yake timu imerudi kule Avic Town, hakuna kutoka sasa hivi. Lakini mazoezi tumeanza leo ndani na nje nje. Leo tumeanza mazoezi ambayo tunakuja, tunaripoti, tunaondoka nyumbani. Kesho tuna training mbili double session tutazifanyia pale Gymkhana, tutakuwa na session ya gym, tutakuwa na session pia ya kwenye uwanja. Tutamaliza, watakwenda nyumbani. Tarehe wale wengine wakirudi sasa kutoka majukumu ya timu ya taifa, ndio tunaelekea kambini ambako tutatrain kwa siku mbili nafikiri au siku moja, alafu tunafanya safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya mechi dhidi ya Mashujaa.
Unasema kucheza na timu kubwa mara nyingi kuna uwezekano pengine ukapata kile unachokitaka mfululizo, lakini pia kuna uwezekano pia usipate vyote, kwa sababu unasema mtaka yote sometimes unaweza kaachia yote. Una ratiba na Azam mara mbili kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye kombe la CRDB. Kwako binafsi ama kwa upande wa timu, ukiangalia ratiba ilivyokaa na timu kubwa kama Azam kama hivi, inaashiria nini?
Sasa sio timu kubwa kama Azam, pia timu kubwa kama Yanga. Nacheza dhidi ya timu kubwa kama Azam. Ukizungumza tu hivi hivi kwa mgeni anaweza kafikiri kwamba Yanga ndiyo timu ndogo sasa inacheza na timu kubwa Azam. Ni timu kubwa mbili zinakwenda kukutana. Si mara ya kwanza msimu huu tumekutana na Azam, tumeshakutana nao sana. Kwa hiyo naamini ni kurudia maandalizi na kuzidisha kiwango cha utayari kwenda kwenye hiyo michezo miwili, tupate matokeo mazuri. Wako watu wanaamini hatima yao imeshikiliwa na Azam. Yaani wako watu wanaaminishana hivyo kwamba hatima yetu imeshikiliwa na Azam. Ni Manchester pekee ndio waliipata furaha yao kupitia PSG. Sioni kama kuna timu nyingine itapata furaha yao kupitia timu nyingine. Tulishakubaliana kila mtu ashinde, kusiwe na maneno, kila mtu ajiandae na mechi zake. Na sisi mechi zetu tukishinda zote maana sisi ni mabingwa. Kwa hiyo hatuna muda wa kuwaza itakuwaje kwa watu wengine, tunafikiria mechi zetu na Mungu atujalie kwa tutapata matokeo mazuri, wala hatuna wasiwasi sisi.
Swala la uwanja na mechi yenu na Azam, kwa sababu kuna watu calculations zinakuwa nyingi sana.
Tuna option nyingi. Tuna option nyingi lakini sitaki kuzungumza hizo option tukatengeneza pressure kwa kamati yetu tendaji. Hizo ni mechi critical kidogo kwa maana ya matokeo yake yanaweza kuwa na Na maamuzi kwenye msimu wetu. Of course kama mechi ya CRDB maana yake ukishapigwa umetoka. Ni bora kwenye ligi unaweza kupigwa ukaendelea kusubiri.
Mwingine akakuangusha huko.
Unajua ligi yenyewe kuna kitu mnakichanganya. Sisi Yanga ikitokea tukapata sare hapa katikati, tutabakia kileleni bado kwa faida ya magoli ya kufunga, si ndio? Goal difference yetu iko vizuri kidogo. Kwa hiyo kuna dua nyingi sana za kuomba Yanga akose ubingwa wa ligi. Dua nyingi sana bidi ziombwe. Lakini sisi pia tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Sasa mechi ya FA ni knockout, ukifungwa umetoka. Ligi ni bado mechi tano. Unacheza na Azam mechi nyingine mbili. Yaani unaweza ukashinda dhidi ya Azam ukaamini umemaliza. Kumbe una mechi na TRA na JKT. Ukapata matokeo na Azam ukafanya sherehe ukaona na ubingwa tayari. Kinachobwedu wakaja hapa. Mambo yakawa mengi. Winga yenyewe ya kizamani anasema mtu anakimbia kibendera mpaka kibendera ndo anainua kichwa. Haya, mko wapi? Sasa mtu kama huyo sio mtu mzuri. Sasa akimbia kibendera kainua kichwa, Diala katoka ichungulia. Tukatoka hapo KMC vichwa chini. Bana Chobwedo huyo. Sasa kwa sisi tumeweka akili mechi zote. Hiyo Azam ikiwepo na hizo ambazo zinafuatia mbele. Malengo yetu tumalize ligi tukiwa vileleni, lakini pia tukaicheze fainali nyingine ya kombe la CRDB. Na mimi dua yangu, nataka msimu Mungu, hii ni dua yangu mimi, tumalize msimu kama tulivyouanza. Mungu ajalie tu kheri sisi tufuzu.
Tofauti hiyo michuano.
Sisi Mungu ajalie kheri tufuzu na wenzetu wafuzu. Tarehe 4 Julai itakuwa ndio mechi ya mwisho ya msimu. Tukaumalize msimu kama tulivyo. Unajua lazima msimu umalizike kwa kuheshimiana.
Ukishangilia ushangilie sana.
Umeongea kama una kisasi moyoni.
Hatunacho kweli, sio kama ni jambo la kuficha. Tuna hamu. Kwa sababu unajua katikati hapa kidogo kama watu kidogo kama wamepata guts ya kuweza kuzungumza mbele yetu. Kwa hiyo Mungu atujalie kheri. Sisi Yanga tukacheze mechi na Azam tuweze kufuzu kwenda fainali na wao wapambane wafuzu. Alafu TFF watuambie sasa fainali inakwenda kuchezwa wapi ili Watanzania tukaufunge msimu kama tulivyofungua. Ili pale pia tarehe 4 ikimalizika, tarehe 5 tukitembea tunaheshimiana sasa. Bwana vipi?
Ukishangilia unashangilia sana.
Bwana vipi bwana tarehe 5 sasa hiyo. Kwa Mungu atujalie kheri, Mungu endelee kupigwa. Tutakutana huko mbele.
Kwa waje.
Tutakutana huko mbele. Sasa sisi hatuwezi kuombea jambo letu. Kwa sisi tunaomba Mungu tumfunge Azam. Hata Coast sio mechi nyepesi. Si mliona pale kwenye ligi ilivyokuwa? Ilihitaji kidogo muujiza kutokea. Wakaweza kushinda kwenye ligi. Muujiza ulitokea pale. Si mliona lakini na nyie?
Hivi kuna muujiza eh?
Muujiza ulitokea pale. Pigwa kona, sio pigwaje ile kona mara ai. Kuishi kwingi kuona mengi. Hamkuona nyie? Tokea muujiza. Mechi ile ya Tanga mkona. Kuna muujiza ulitokea, pigwa mpira mmoja hivi, akapigwa kidogo mtu akakevu, mtu kama anapiga magoti, asi udake. Mechi ngumu mwishoni hapa, huwezi kujua.
Lakini wamesimama wakawa wanaangalia goli linapofungwa.
Mechi ngumu kweli, mechi ngumu sana. Kwa mtu anapigwa kevu hivi.
Wamesimama wanaangalia mchezo
Jamani.
Sauti ya kipa iheshimiwe.
Sole sole mabeki, sole.
Kama
Nyosha mbavu.
kama ingekuwa wewe ndio umetia hiyo kamba hapo.
Nyosha hivi. Hivi.
Sio unakunja goti alafu
Nyosha mbavu. Sio unakunja goti. Yesu nisaidie.
inawezekana tukashuhudia maajabu mengi sana hapa mechi ya mwisho.
Ndio maana nikasema hapana. Coast pia wana timu nzuri. Hata mechi ya ligi walitoa ushindani mkubwa. Kwa hiyo na wao pia wasichukulie kama ni mechi nyepesi na inakwenda kupigwa neutral ground. Kwa hiyo nusu finali zitakuwa tamu za CRDB. Naamini zitakuwa tamu na kama watu wanajiandaa vizuri hapo tukapata matokeo ya kushangaza. Yes. Timu yetu ya taifa
Group au tumalize kabisa na group afije timu ya taifa.
Google.
Asi maana yake wewe ni moja kwa moja Ureno. Na nimeona umeweka group pale.
Group tushapata group nimeunga jana ndani ya dakika 15 group likawa limejaa. Lakini ambacho nimegundua kwenye ile group nilikusanya mamba na kenge. Nitangaza mashabiki wa Ureno. Kaja mtu tu mmoja akasema Ronaldo kitu pekee anachoweza kubeba mwaka huu ni mimba, nikamleftisha pumbavu yule. Yaani mtu ndo kajiunga na linki, ndio cha kwanza kutype kwanza kaanza, alikama upo humu? Nikaambia nipo, mwanaume kapita chini pale. Huyo Ronaldo wenu kitu pekee anaweza kubeba mwaka huu ni mimba tu, nikampiga remove pale mbali. Sasa kwa hiyo kuna kazi ya kuchuja. Tunachuja na niwaambie mashabiki wengine wa Ureno, tutapata magrupu hata matatu hivi. Sisi mwaka huu tunakwenda kuchukua kombe. Nimeona tayari watu wengi wamenifuata.
Hiyo ni serious kabisa hiyo.
Hii ni serious. Na sisi mwaka kwenye logo letu la Ureno ambacho hamkijui sasa. Tushapata mpaka na sponsor. Tunataka mshabiki wetu mmoja wa Ureno akaangalie mechi yetu moja. Kuna mambo tu ya visa hapa naona kama anasumbua sumbua hapa. Kitu kwa tamani tusafirishe mshabiki mmoja wa Ureno aende Marekani akatuwakilishe kutoka kwenye group letu la Ureno. Umeelewa eh? Sasa shida huyu sasa mtu kama hivi tena Marekani, wewe ukienda balozini kuomba visa, jina lako la chumvi ya mawe huwezi kupewa. Yaani ilikuwaje ukaitwa chumvi ya mawe? Una wazazi, una nini? Marekani wako very sensitive na issue. Hamjasikia nyinyi?
Ah, kweli.
Visa imekuwa issue kweli ya Marekani, ngumu, watu wengi wamekosa visa.
Visa ngumu sana ni ya Marekani.
Mambo kama haya sasa. Wewe unakuambia Marekani jipukute kidogo.
Aga.
Kaa pembeni hapo, huwezi kwenda kwetu wewe, unakaa pembeni. Kwa hiyo tulikuwa na mpango huo wa kusafirisha. Kwa hiyo tukishindwa basi tutafanya katika namna ambayo na watu watakuja kwenye grupu letu wa enjoy. Yaani watu sana.
Lakini mbuzi zitachomwa.
Sisi mechi zetu ni sherehe. Mechi ya kwanza jana kuchekesheni sasa. Baada ya kutangaza mimi nimehamia Ureno, kumbe mechi ya kwanza ya Ureno anacheza na Kongo. Eti Mayele kanitafuta eti.
Ai.
Umetangaza vipi? Nikamwambia kumbe yenyewe tupo kundi moja. Nikamwambia basi tusamehe kaka. Hiyo mechi
Sema huko nako umeondoka mechi ya jana mtu kafa goli 6.
Panama sio mtu, ni Panama.
Ndio.
Sasa Panama si hata sisi Stars tunajiuliza vizuri wale. Wale Panama Msuva amke vizuri. Basi anafanya kama finish.
Na kuna ile timu ya waandishi.
Hiyo timu inajulikana hatua 16 bora mwisho.
Sasa umechagua timu ngumu kaka.
Ureno sio timu ngumu babu. Kama
Yaani kwako wewe. Yaani umejichagulia timu ngumu.
timu nzito. Timu nzito babu. Vitinha. Ile sasa hivi hayupo kiungo duniani anayefika hata robo ya Vitinha katika ubora wake. Nakwambia mimi.
Bruno Pedri. Lakini
Safi sana. Tunavyosema Vitinha ni midfielder aliyokamilika, anafanya kazi za maboksi yote mawili kwa ufasaha wa 100%. Pedri anafanya kazi ya boksi la pili, anaweza kucontrol game, ni mzuri kwenye passing, lakini Vitinha anaweza kudictate hata tempo ya mchezo chezeje. Anaweza akazima mali, tuanze pasi. Akazima mali natembea. Na pasi zake anapiga kwenye mashimo humo humo. Sasa Uzusi anacheza na wataalamu wenzake, anaipiga kwa Nuno, anaipiga kwanza kwa Joao Neves. Inapigwa kisigino na rudi tena kwa Vitinha. Anaitia ndani na mkuta Bruno Fernandes. Ikirudi na kwa Bernardo. Bernardo akiikunja ndani huku Joao Felix anasubiri. Yeah.
Cristiano Ronaldo hapo yuko juu.
Hii ni kocha mchezaji, atakaa atashauriana na kocha wetu, atakuwa anashauriana kuhusu sabu. Haizi kwanza Cristiano sisi tutampelekea kombe la heshima, lakini sasa sasa kutuchanganya. Hatuwezi kuanza sisi mechi striker miaka 47, naye asituchanganye. Sasa hivi awe kocha mchezaji, aache vijana wakamfanyie kazi. Pigwa hapa, pigwa hapa, pigwa hapa, pigwa hapa.
Kama Brazil alivyokuwa na kocha mchezaji Neymar.
Kama Brazil, unaona Brazil wamechagua Neymar awe kocha. Jana amecheza mechi, yeye kaingia tu kusalimia, kauli hospitali. Kuja na ambulance, mpaka ambulance nje, kaingia akasalimia, amerudi kwenye ambulance, kapeleka. Kwa hiyo Wareno wenzangu tujiandae, tutachoma sana nyama mechi zetu, tutaenjoy vizuri na naamini tutashangilia mpaka mwisho.
Bwana ulikuwa unamalizia na timu yetu ya taifa.
Kesho tunacheza fainali. Nilimsikia Mheshimiwa Waziri akitangaza bungeni akiomba kwa wakuu wa mikoa tuwe na maeneo ya wazi ya kutazama mechi. Sijaona Dar es Salaam mpaka sasa. Nimeshasikia nyinyi? Tabata shule imetangaza? Serikali imetangaza?
Tabata shule.
Tabata shule pale. Yeah, safi. Nani kapanga Tabata? Serikali?
Alafu kwa nini umeshtuka?
Yani mkoa, unajua
Mko wilaya
Kwa nini umeshtuka yani?
sina shida na Watanzania kutazama mechi public.
Unamjua.
Ila yani
Shida yako ni kutazama Tabata.
Kwa nini sio Mwembe Yanga?
unajua kuna maeneo ambayo unajua mpira ukishaisha na majumbani kwao.
Lakini pale pana usalama pale.
Shida yani wewe unielewi.
Karibu karibu kesho.
Morris, kuna maeneo unajua kabisa mechi ikiisha watu wanakwenda majumbani, Mwembe Yanga watu majumbani.
Lakini ujue pale
Tabata.
lakini Tabata shule huko nyuma haufiki kule.
Tabata shule ujue ni nyuma, ufiki kule.
Tabata si pale ukishaingia.
Ndio. Mimi nimeshakuelewa,
Haufiki kule.
Tabata ni Tabata tu.
lakini haufiki kule.
Tabata ni Tabata tu.
Haufiki kule unakofikiria.
Unajua kutoka pale Tabata shule mpaka kule mbali.
Watu wataloea.
Subiri.
Kweli ni ile barabara ina foleni sana.
Hivi wewe unafikiri, subiri ni kwanza, sio isho barabara. Unafikiri hao mnaowasema hao, ile crowd itakuja pale hawataitamani?
Lakini lazima watabaki kwenye chimbo lao.
Sasa si watakuja?
Unajua uzuri wa Tabata chimbo lao, chimbo lao.
Ndio maana nikasema, lakini twendeni.
Tabata wanaga shughuli na Tabata wanaga shughuli.
Twendeni tu. Ndio.
Twendeni na Mungu akitujalia tukichukua pale mataa Tabata pale.
Tabata reli pale.
Tumuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumuombe atafute nyororo kubwa afunge.
Sio baada ya ushindi watu wataka kuja kuhamia huko.
Sio baada ya ushindi watu waje kwetu Tabata.
Tena.
Sisi tutakaoenda Tabata shule kusupport timu, tutafute pale bonge la nyororo.
Wandani wandani.
Tukishinda tu huku huku.
Tabata kesho. Hivi mnajua Tabata nyie ndio eneo pekee Dar es Salaam linaweza kuigeuza Jumatatu kuwa Jumapili au Alhamisi kwa Jumamosi. Tabata peke yake ndio sehemu ambao wanaweza kutangaza show Alhamisi.
Sio Sinza.
Sinza hapa ameacha sasa hizi hayo mambo. Tabata anaweza kutangaza ni leo eti leo kuna show Alhamisi, yani kesho na makazini na watu wakaenda pakajaa. Tabata pana heshima yake Dar es Salaam. Aliyechagua hilo eneo
Sema sasa hivi wameacha.
Tabata. Tabata wanaweza kuacha vitu vyote.
Wameacha.
Tabata wanaweza kuacha vitu vyote kwenye maisha yao. Sisi tuwaombee heri vijana wetu, na hii tuizungumze very very clear, tuwe open kabisa. Tunakwenda kwenye mechi ngumu kwelikweli siku ya kesho. Tumeshamfunga Mali, sisi tumemfunga Angola ule, tumemfunga Mali alitufunga Funga Angola, tumemfunga sio Algeria, tumemfunga sio Misri, tumemfunga Msumbiji. Lakini kwa soka la vijana ukiniuliza mimi, kuna Senegal alafu kuna Morocco. Kwa maana ya uwekezaji uliowekezwa kwenye mfumo wa mpira wa vijana. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na taifa ambalo limewekeza kweli kwenye, sisi tumewekeza, lakini taifa lilowekeza kweli kwa vijana. Sasa kwa sasa hivi hapa maana nimeona Watanzania. Shida wa Tanzania sisi, na hii msikate, pandisheni. Sisi Watanzania hatupendagi yani hatunaga subra. Kama yako mambo ya kuzungumza kuhusu timu yetu ya vijana kama taifa, kushauriana, kufanyaje, tusubirini mechi ipite. Timu yetu hii ni ya taifa, si ndio? Tunaweza kutoa maoni na hatuna tukataza. Lakini hatua tuliofika ni ya fainali, ni mechi moja. Kuna watu wapo na wahakikishia wapo kwa sababu ya interest tofauti tofauti tu, kesho na dua tofauti na sisi wote hapa. Kuna mtu ameweka fundo liko hapa, ndege imetoka misipo, hawajaniita, ngoja sasa, ngoja nani Senegal ipo nani Ndiaye au nani, wanaanza ndege. Rais katoa moja, mimi mwenyewe nimekatwa simo, kuonyesha kwamba ndege ni ya Watanzania wote, sio tu mtu una jina lako kwa sababu wewe ni Ally Kamwe unataka uende, hamna. Nimempigia mimi simu ndugu yangu Ahmed, vipi? Akaniambia niko zangu nyumbani Kiwalani simo. Nikamwambia safi. Maanake Watanzania waliopata nafasi wakatuwakilishe. Sitokee mtu akaweka dukuduku hapa, ameenda nani, mimi Mzumbe sijui nani nimebaki. Kesho unaanza kuamka asubuhi unaongea Kifaransa tu. Tusapoti kwanza timu yetu ya taifa tupate matokeo mazuri. Hii mechi ni mechi hii mbeba. Mimi nitawaambia ukweli, mnaweza kuona dakika 90 tu za heshima kwa taifa, lakini mkituliza kichwa vizuri, ni mechi ambayo inakwenda kutufungulia dunia nyingine ya dunia kututazama kuhusu mpira wa vijana. Unapokwenda kwenye level ya under 17 against Senegal na ukawafunga dunia, kwa sababu top clubs zimewekeza Senegal, zimejenga pale academy Senegal. Top clubs huko Faransa ziko pale zimejenga academy Senegal. Unapowashona wale, sio tu heshima umeshinda, unawashtua au Marseille, unawashtua au Lyon. Sisi tumeweka hela Senegal, hawa kina nani hawa wamekuja kuwashona watu ambao sisi tumeweka hela yetu. Kwa maana yake tunatengeneza attention kwa watu bwana, twende tukaangalie Tanzania kuna kina nani. Sasa wakija huku maana yake kuna wadogo zetu. Wewe umri ushaenda sana, ushafika kwenye under 30, huwezi kucheza mpira tena. Lakini wadogo zetu ambao wanaweza kunufaika na ushindi tu wa kesho. Yaani nyewe msitazame tu kwamba dakika 90 tushinde, tuchukue kombe turudi. Historia hiyo hata ukichukua kombe haina maana yoyote kuliko faida kubwa ambayo tutaipata kwa dunia kuanza kutufikiria kwenye soka la vijana. Hawa Tanzania ni kina nani hawa? Mpaka wamekuja kuipiga Senegal kwenye fainali. Kwa mimi dua yangu, kwa sababu na mtoto wa kiume anacheza boli, natamani kesho Mungu atuje tushinde. Tukishashinda maana yake naamini watakuja watu hapa kutafuta source ya sisi kufanya vizuri kwenye hii tournament ni nini. Watakuja watu hapa. Wakisha kuangalia hapa, tutakuja Tanga, tutaenda kule Gamboni, tutachukua vijana wengi. Kwa mimi naomba dua tupate matokeo mazuri kesho, na nyinyi waandishi ambao hamjakwenda, kwa sababu automatic nyinyi kama mko hapa maana yake hammo. Na mimi mtu mzima naelewa.
Kwa mbili mbili.
Wewe mimi mtu mzima.
Kweli.
Ndege inaondoka saa 2.
Masaa 3 kabla. Saa 5 bana.
Saa 5. Reporting time saa 2.
Saa 5.
Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 1:30.
Saa 1:30. Hamna.
Mimi mtu mzima. Kama nyie mko hapa, maana yake sisi na nyie Tabata shule.
Tabata hiyo.
Mtu kama Isaya ashafanya check in sana, kwani anaweza kaenda hata lisali moja kabla.
Saa moja kabla. Hiyo ndege gani kaka?
Tabata
Tukutane kesho Tabata. Waandishi twendeni, tuhamasishane, twendeni Tabata.
Au ndio ile Tabata ni bora kuliko Moroko.
Alafu kwanza Moroko hakuna uhuru. Kwa sisi ambao tushaenda Moroko, Moroko hakuna uhuru. Moroko je, mwenyewe mjaenda Moroko? Moroko hakuna uhuru. Mimi Moroko, Moroko hakuna uhuru. Alafu baridi kali. Tabata. Vote tunapata kwa wakati mmoja. Unapata ushindi na unasherehekea ushindi. Tabata.
Cheni tu.
Yaani mkoa tusaidie tu ile cheni asilisahau. Mechi imeisha. Wa huku wa huku wa huku wa huku.
Ukiwa Morocco unakuwa umepata ushindi, ila ukiwa Tabata
unasherehekea na unasherehekea ushindi. Sasa Tabata, Moroko ushindi wako unasherekeaje? Si pale mnaingia uwanjani, mmekimbia, mmemaliza, mmepiga piga selfie na nini, alafu baada hapo mmerudi hotelini kulala, mnapo ratiba kesho ndio kuondoka. Lakini huku tushawaweka. Ah, sasa yena hiyo rafiki yangu.
Mpaka asubuhi.
Hiyo mechi ya huruma hiyo.
Tabata tunaenda
Mtu kama huyu. Mtu akamhurumia tu kesho. Ah, Tanzania Serengeti. Bwana Tabata kesho.